Na tukiendelea kukupasha tuliokuandalia ni kwamba eneo la Mlima Kenya limeonekana kuvuna zaidi katika uteuzi wa mawaziri uliofanywa hapo jana na Rais William Ruto. Wengi walioteuliwa kutoka eneo la Mlima Kenya wamekuwa wandani wa Rais Ruto kwa muda. Mwanahabari wetu Martin Munene sasa tunaungana naye akiwa katika eneo hilo ili atupashe mengi pamoja na maoni ya wenyeji kuhusiana na uteuzi huo. Kwako Munene.
Naam, asante sana, na kama unavyosema ni kuwa serikali hii ama uteuzi ambao ulifanyika jana, tumeweza kuona idadi kubwa ya watu ambao wametoka katika eneo hili la Mlima Kenya, na nazungumza nikiwa katika kaunti ya Nyeri. Nasema kwamba katika kaunti ya Nyeri wakati huu hakuna waziri ambaye ametoka hapa, lakini kumbuka naibu rais ametoka katika kaunti hii ya Nyeri, na nataka tu tuweze kupata maoni ya wakazi hapa kuhusu uteuzi huo wa jana, haswa katika idadi ya wale ambao wametoka katika eneo la Mlima Kenya. Tuanze naye mzee, nataka uniambie unaitwa nani kwa kifupi na unieleze hapo jana pale ile orodha ilitoka, wewe ulihisi vipi, una mawazo gani kuhusu kuteuliwa kwa wale ambao waliteuliwa jana?
Majina yangu naitwa Simon Gakumu Mutahi, mimi ni mkaaji wa Nyeri Town. Kulingana na vile cabinet ilichaguliwa jana, mimi niliridhika kabisa vile kila upande wa nchi imeshughulikiwa, lakini ile kitu ningeomba ni yule CS amepewa wizara ya maji ashughulikie kila upande, vile ile jaa iko wakati huu ni shauri ya kukosa mvua, vile tunategemeaga mvua, lakini tukipata mvua, tukipata maji tunaweza kulima hata bila mvua na tutamaliza njaa katika nchi yetu.
Naam. Haya, naam.
Yeah.
Naam, asante. Toka tu kidogo nizungumze na kijana, anataka unieleze wewe hapo jana tuliweza kuona mawaziri wengi wakitoka katika eneo la Mlima Kenya, labda suala hili wewe unalipokea vipi na labda una matarajio gani kwa serikali hii?
Asanti sana. Kwa majina naitwa Gideon Dumia kutoka Nyeri County. Kwanza venye tumeona serikali imefanya jambo mzuri sana kwa kuchagua wale cabinets, na tuko na imani ya kwamba wale ambao wamepewa hii kazi wataiangalia hii kazi vizuri, kila mtu atajua kazi yake ni ipi, ndio tusikuwe na mvutano ikuwe unafanya kazi yenye haufai kufanya. But vile tuliona siku ya jana, rais wetu aliweza kusema kazi ya deputy wake, akasema kazi ya wale wengine, so tuko na imani ya kwamba kila mtu ambaye amepewa hii kazi ataweza kuishughulikia vilivyo. Asante sana.
Naam, asante. Tuelekee kwako wewe, nataka unieleze unaitwa nani na labda una maoni gani kuhusu swala hilo lilitokea jana?
Kwa majina naitwa David Mathenge. Tuko na furaha kubwa sana juu ya vile president alituchagulia watu wa Mount Kenya. Tuko mbele sana sasa hii tuko karibu 45%. Tuko mbele sana hata ka kaunti ya Nyeri hatukupata waziri hata mmoja. Tuko sawa.
Naam, asante. Tumalize nawe, nataka unieleze wewe unaitwa nani na unieleze hapo jana pale rais alitaja wale mawaziri, ulihisi vipi na labda unaona ni kama uko sawa au la?
Kwa majina naitwa Andrew Kenywa. Vile rais alichagua hiyo cabinet, tunamshukuru sana, lakini kivyo vyote hatuangalii mambo na kabila, tunaangalia delivery. Sisi mambo ya alichagua nani ama alichague nani hatutaki kujua. Tunangojea unga iwe shilingi 70, tunangojea mafuta iwe shilingi 80, hakuna kingine tunangojea.
Naam. Na labda kwa maono yako unaona ni kama watu hawa ambao waliteuliwa jana wako na uwezo wa kutekeleza majukumu ambayo kwa mfano umetaja?
Wacha tuseme, wacha tuwapatie nafasi. Ikimalizika ile siku 100 ambayo rais alituahidi, tutajua kama wanaweza ama warudi nyumbani, waache Wakenya wengine waendelee na kazi.
Haya. Naam, asante. Haya, tukimalizia kuna haya, sawa, amesema ko sawa, lakini kuna masuala ambayo yanajitokeza, wanasema kwamba wamefurahia. Ukiangalia katika eneo la kati kuna mawaziri ambao wametoka hapa, lakini unasema la msingi sio tu kuangalia mahali ambapo mtu ametoka, ila kuweza kutekeleza zile ahadi ama kuweza kutimiza zile ahadi ambazo zilitolewa wakati wa kampeni. Lakini hapa katika kaunti ya Nyeri, katika eneo la Mlima Kenya, wanasema wako sawa. Sasa wanasubiri kazi ambayo iliahidiwa iweze kutekelezwa. Narejesha kwako studio kutoka kaunti hii ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.
Na mbali na hayo tunaarifiwa kwamba